Kwanza niseme au nirudie wito wa Jeshi la Polisi kwa Watanzania kwamba teknolojia imepiga hatua kubwa na imekuja ili tusaidie kurahisisha kazi zetu hasa za mawasiliano, lakini pia za kifedha. Lakini wakati mwingine zikitumiwa vibaya na watu wenye nia ovu zinaleta malalamiko mengi na baadhi ya watu wanapoteza baada ya kupoteza fedha zao. Kwa mfano, hii ukopeshaji kwa kupitia mitandao imeleta manunguniko. Baadhi ya watu wanalalamika kwamba baadhi wanapokubaliana kukopa, kwanza kile kiasi ambacho anaambiwa atapewa hapewi kile kiasi. Mfano ni 500,000, anakatwa fedha, baadhi ya fedha anapewa kiasi kidogo, lakini bado anaambiwa kwamba lazima alipe kile kile ambacho aliambiwa pamoja na riba juu. Lakini wengine wamefikia mahali wanapofanya hiyo mikataba yao kupitia mitandao, wanakopeshana, anaambiwa tuma kiasi fulani kwanza. Kwa mfano anakopa 400,000, anaambiwa tuma 50,000 kwa ajili ya kuhakikisha ule mkopo unapatikana kwa haraka kugharimia shughuli mbalimbali. Anapotuma ile fedha, ile kampuni inapotea. Kwa hiyo unakuta naye analalamika, wanalalamika kwamba wamedhulumiwa. Lakini kingine ni kwamba wanakopa, lakini sasa baadhi ya kampuni hizo zinazojifanya zinakopesha au zinazokopesha kupitia mitandao, ule mtu anaposhindwa kurejesha kwa wakati, wanatumia watu wengine message kwamba mkumbushe mtu fulani kwamba anadaiwa alipe haraka sana, la sivyo hatua zitachukuliwa dhidi yake. Haya yote kwanza kwenda kushirikisha, yeye ameingia mkataba na yeye amekopa, hajamshirikisha huyo uliyomtumia ujumbe, hiyo tayari ni unyanyasaji kupitia mitandao na ni kosa. Lakini pia ni kuvunja mkataba na sheria zipo zinaweza kuchukua hatua. Na niseme kwamba wanaokopesha wawe kwenye mitandao wawe kwenye nini, sheria zipo zinasema lazima wajiandikishe na watambuliwe. Kwa hiyo ninaamini mamlaka zenye mamlaka ya kusajili hao wanaokopesha wawe ni watu wako kwenye ofisi au wawe kwenye mitandao. Najua hizo taasisi zimeshayaona na wanafuatilia kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba hayo matukio hayaendi tena kunyanyasa Watanzania, kuchukua fedha za Watanzania isivyo halali. Sasa jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa Watanzania. Tunajua wengi wanataka mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara zao au kuanzisha biashara, lakini kabla ya kufanya maamuzi usisukumwe na tamaa. Ukisukumwa na tamaa ndio utaingia kwenye kampuni kama hayo, unakuta umedhulumiwa fedha zako au unalipa hela nyingi zaidi ya kile ambacho ulikopa, au unatuma fedha kampuni inapotea. Lakini la pili, jaribu kushirikisha wenzako, ikiwezekana mamlaka au taasisi zinazohusika na usajili wa haya makampuni yanayojitokeza kwenye mitandao kwamba inakopesha, ili uweze kuwa na uhakika kwamba hawa ni watu ambao wanaaminika na hawatakufanyia hayo ambayo baadhi ya watu wanalalamika. Lakini la tatu, hakikisha kila mara unajikumbusha kwamba fedha ambazo unaambiwa zinapatikana kwa haraka, kwa muda mfupi, kwa riba nafuu, na kwamba hutapata manyanyaso au ufuatiliaji wa kunyanyasa aina yoyote, lazima ufikirie mara mbili mara tatu, kwa sababu kwenye mambo ya fedha hakuna fedha yenye kupatikana kwa urahisi namna hiyo. Kwa hiyo lazima tufikirie unapojiingiza kwenye hiyo ukopaji wa aina hiyo, lazima ufikirie, kwa sababu imefikia mahali unaenda wewe mwenyewe, hujasukumwa na mtu, hukumuuliza mtu yoyote au kushirikisha mtu yoyote, unaenda kukopa. Unapolizwa unaanza kulalamika kwamba labda Chombo fulani hakisimamii. Sisi tunasimamia, tunatoa tahadhari kila mara na ushauri wetu ndio huo. Lakini hao ambao wamefanya hivyo wataendelea kufuatiliwa na mamlaka ili kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Hao ambao wameshatendewa, kwanza kuna tabia imejitokeza sasa hivi, mtu akitendewa jambo lolote, badala ya kwenda kwenye mamlaka husika, yeye anaenda kwenye mitandao, anaenda kwenye vyombo vya habari, anaenda kulalamika kule. Hiyo sio njia ambayo ni rasmi ya kuwasilisha maelezo yako au malalamiko yako ili uchunguzi uweze kufanyika. Tukifanya hivyo tunazidi kuwaneemesha watu waendelee na kiburi chao. Wewe kama umetendewa, nenda kama ni polisi, fika polisi, toa taarifa yako, sisi tufuatilie. Lakini nirudie tena, wewe mwenyewe ndio unayetakiwa kuchukua tahadhari. Ujiulize maswali mara mbili mara tatu, shirikisha watu, shirikisha taasisi zinazohusika na usajili na wanaofuatilia watu wanaotoa mikopo. Usiende tu kwa sababu umepewa maneno mazuri kwenye mtandao au umepewa maneno mazuri kwenye sehemu yote uliyokalishwa kwamba mkopo ni bei rahisi, riba yake rahisi, wa haraka, chap chap na kadhalika. Jiulize. Usipojiuliza utaumia, mwishoni utaanza kulaumu watu wengine bure.